Nicholas Mbai ambaye anasemezana na wananchi katika kaunti hiyo. Nicholas Mbai, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, je, wakazi wanasema nini kuhusiana na mabadiliko au maendeleo wangependa tunapoelekea katika ruwaza ya mwaka 2060?
Naam, shukran sana mwenzangu na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos, ikiwa ni katika swala nzima mazungumzo kuhusiana na Beyond 2030 ama baada ya mwaka 2030, mazungumzo ya kitaifa ambayo yaliweza kuanzishwa hiyo jana Rais William Samoei Ruto. Je, nao Wakenya wanatarajia yepi katika miaka hiyo na wanatarajia kipi kiweze kufanyika katika kaunti ya Machakos? Tunazungumza na wananchi hususan katika sekta ya afya na sekta zingine, wanatarajia kipi kuweza kufanyika, na haya ndiyo maoni yao.
Yesterday, the president launched a conversation about Vision 2060. And I hereby submit my personal opinion, which I think the idea is noble, but it is wrongly timed. You understand that President Ruto was handed over government together with President Uhuru Kenyatta by President Mwai Kibaki in 2013. Vision 2030 was launched by President Mwai Kibaki, implemented a range of programs and projects that were earmarked between 2008 and 2013. And then when they took over as Uhuru's deputy, they steered away from the key Vision 2030 projects. In this region, for instance, you will find about three of the projects. The Konza City, you see Thwake Dam, and you see the Leather Park City in Kenani. Those three projects never took off. And there was the dualling of Mombasa Road all the way to Mombasa. These are key Vision 2030 projects that when he was serving in government as deputy president and as president, they've not taken off. And therefore, this is to mean that he's done a disservice to Vision 2030 when he had a role to play in government. So then, it tells you that we cannot trust him to come up with Vision 2060 when he never honored Vision 2030 when he had the chance. And therefore, we have trust deficit in his intention to begin this conversation. There will be no genuine conversations about Vision 2060. Look at the meeting that was happening yesterday. The judiciary was not present. The other political parties were not present. And they were not also invited. The Muslim community was not present. The church was not present. The key stakeholders of this nation were not present. So this is a conversation of one side. In fact, a small section of the country.
I don't expect Beyond 2030 to major sana na curative medicine. We should major, I see ourselves where we are dealing with more curative approaches rather than, I see ourselves dealing with preventive approaches rather than curative approaches. So mgonjwa atakuwa anakuwa na preventiwa kutoka hypertension, diabetes, cardiac diseases before akuwe na amefika ile kiwango cha treatment. So Beyond 2030 naona hii tutakuwa tunafanya kitu inaitwa preventive rather than curative. Beyond 2030 naona tukifika places ambayo kuna kitu inaitwa genomic approach ambayo approach itakuwa ya treatment itakuwa based on your genes, itakuwa personalized. Wewe unatreatiwa kiwewe, si ati diabetes ni ugonjwa wa kila mtu. Wewe diabetes yako iko namna gani? Hypertension yako iko namna gani? Si ati na wa broad based, ati nyinyi wote mko categorized the same. Alafu tunaenda kitu ambacho tunaita, kuna kitu ambacho tunaita affordable services. Right now, not every Kenyans can access quality healthcare because it is too much expensive, it costs a lot of time, it takes much of our resources to access quality health services. So we reach a time beyond 2030 whereby every ordinary citizen of this country can access health despite their socio-economic status in the society.
Naam, Yamekuwa ni maoni ya wananchi katika kaunti ya Machakos kuhusiana na swala nzima. Sina la ziada ila tu kusubiri kuona baada ya miaka hiyo, majaliwa yake Mwenyezi Mungu, yepi yataweza kuafikiwa au kufanyika. Mimi ni Nicholas Mbai, kwenu studio kwa matangazo zaidi.
Naam, asante sana Nicholas Mbai kwa